Hello, hello, hello. Mambo vipi? Bila shaka na imani uko poa na mnaendelea kustream video ambazo naendelea kushare kwenye channel yetu ya YouTube, na kabla hatujaendelea, hakikisha una subscribe, una like, pia una comment kwenye YouTube channel yetu hii ya Divine Forex. Sasa leo nitafundisha a very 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 simple concept ambayo inaweza ikakufanya ukawa profitable. Inamaanisha kwamba siku hizi watu tunakuwa tunajifunza vitu ambavyo viko very very complex kiasi kwamba mpaka inapelekea ile profitability inakuwa inafanya inapungua. Yaani mtu ukikaa kwenye chart hivi kuanalyze pair moja unakuwa unatumia masaa mengi mengi sana. Sasa hii nimekuja, of course hakuna strategy ambayo sio profitable. Kila strategy ina faida na hasara zake. Unaona, na kila strategy unatakayojifunza loss ni zipo, yani loss haziepukiki. Kwa hiyo it depend na wewe, your risk appetite ndio ambayo itadetermine either utakaa kwa muda mrefu sokoni au utakaa kwa muda mfupi. Na kila strategy kabla hujai apply, make sure una backtest. Sasa kuna wale traders ambao wanapenda sana kutumia support and resistance. Sasa kuna a very very simple trick ya kuchora hizi support and resistance levels, kwa sababu wengi unakuta wanakuwa wanapata shida sana. Mtu akiingia achore wapi? Maybe mtu anaweza akaingia hapa akachora hivi, akachora hapa sijui akachora hapa, unaona, akawa anasema hizi ndio level zake za support na nini na resistance, labda maybe here, wakati kuna njia ambayo akiitumia hawezi akahangaika kwenye kuchora hizi levels. Kuna kitu tunakiita anchor candle. Anchor candle, hii anchor candle ni candle moja ambayo inakuwa ni very strong and powerful, ambayo inakuwa inavunja level au inavunja zone. Unaona kwamba ukiona ile anchor candle basi ujue automatically kuna zone either ni ya support au ya resistance inakuwa imefanyaje, imevunjwa na hii anchor candle. Mara nyingi huwaga inafanana na marubozu, candle ambayo tunaita marubozu. Yaani ukiona zinafanana fanana zinakaribia kufanana fanana kwa sababu ni very very strong candle ambayo ndio inakuwa imevunja nini, imevunja level. Sasa unapokuwa unachora hizi level zako za support na resistance, make sure unakuwa unatumia hizi anchor candle. Nimeonyesha mfano hapa, unaweza ukaangalia sasa, unaweza ukaangalia kwenye chati yetu hapa. Mfano hii hapa candle hapa, hii candle hapa, hii hapa ni anchor candle. Umeona hii hapa candle ni anchor candle, imevunja nini? Imevunja level. Hii hapa red candle, unaona hii hapa ni anchor candle, unaona. Alafu pia kuna hii hapa pia nyingine ni anchor candle, unaona ni candles ambazo zinakuwa zimevunja level. Pia nyingine ni hii hapa, hii red candle ni anchor candle. Kwa hiyo zile strong momentum candle zile tunakuwa tunaziterm as anchor candle, kwamba ni candle ambazo zinakuwa zimevunja area ya support au resistance. Sasa tunazi apply vipi for our benefit? Kwa mfano hapo ukiweka kwenye hii hapa anchor candle ambayo nimeonyesha hapa, ukiangalia vizuri hapa kwenye hii hapa anchor candle, ukaweka katikati ya hii hapa anchor candle, utagundua kabisa kwamba hii ni very clear area of support and resistance. Pia tukija tena kwenye anchor candle nyingine, anchor candle nyingine ambayo ni ipi? Ni hii hapa. Unaona, ukiweka hapa kwenye hii hapa anchor candle, unaona kabisa price ilikuja ika reject, alafu then anchor candle ikaja kafanya ika break kwenda chini. Unaona hiyo inakuwa ni very clear support and resistance level. Another one anchor candle iko wapi? Ukija kuangalia vizuri hapa utagundua kabisa kwamba hapa tuna hii hapa anchor candle, kwamba price ilikuja ika reject kwenda juu, alafu then a very powerful strong candle ikaja ika break kwenda chini. Now price inakuja na retest ili iweze kuendelea kwenda chini. Kwa hiyo hata ukija huku nyuma, unaona ukiangalia sasa hizi level zangu nilivyozichora, ukiangalia unakuta kabisa price, unaona hapa ni consolidate ikaja ikavunja ika retest ikaondoka. Pia another anchor candle unaona ni hii hapa. Unaona hii hapa ni chati ya Euro JPY. Unaona ukija kuangalia hapa another anchor candle, unaona candle ambayo ime break level ni hii hapa. Unaona ukiweka hapa Hii hapa zone yako unakuta ni very clear level of support and resistance, ambayo ukija huku mwanzo utaona kabisa price ili break, baada ya kubreak ikaja ika retest ikafanyaje, ikaondoka. Na pia sasa unaona hii retest iliyokuja hapa, pia hapo ukishuka kwenye lower time frame, let's say 1 hour au 2 hours, maybe 2 hour time frame, ukiweka kwenye 2 hour time frame utakuja kugundua hapa tuna a very small anchor candle ambayo iko hapa sasa, inaonekana vizuri clear kwenye 1 hour. Unaona, ukija kuangalia kwenye H1 hapa utagundua kabisa kwamba tuna hizi anchor candle. Unaona hapa ile break imekuja imeretest another candle ambayo inaonekana clear hapa ni 2 hour probably. Unaona, ukija kuangalia kwenye 2 hour utakuja kugundua kabisa kuwa hapa pia tuna this kind of level. Unaona hapa tuna this kind of level. Unaona, ambao price ili reject hapa, unaona baada ya kureject ikarudi ka retest, then ika break ikaja chini ikarudi, unaona, then ikaja ikavunja hii level. Kwa hiyo hizi hapa ndio anchor candle. Kwa hiyo ukija ku apply na tools nyingine za price action na kugundua kabisa kwamba inakuwa ni rahisi kwako wewe kufanyaje ku trade kwa kuchora hizi levels za support and resistance. Hopefully hii video itakuwa imekusaidia sana namna ya kuchora hizi support and resistance level. Kama utakuwa una swali au utakuwa una comment, make sure una ni text WhatsApp au kwenye namba yangu ya 0755507500 ni cheki WhatsApp, then utaniuliza maswali na nitakujibu. Pia angalia kwenye description hapo kujoin kwenye public channel, I mean public group la WhatsApp pia kwa kujifunza zaidi. Make sure una like, una comment na una subscribe.